Naomba tuangalie, tuende kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, andiko ambalo tumelizoea sana. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7. Fungua Second Chronicles chapter 7, naanza kwenye mstari wa 11. Unasema, nasikia bado mnafungua, mmeshafika? Ndiyo. Haya, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia 11 inasema, hivyo Sulemani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isinye mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ni maneno mazito mazuri yanayoongea juu ya watu ambao wako katika nchi yenye matatizo, wanatamani Mungu kuingilia kati, na Mungu anaonyesha kujali sana, anaonyesha kuwajibika sana. Anasema sijakataa mimi kuishughulikia nchi yao, lakini pako mahali maalum ambapo nimepachagua mimi. Maandiko yanasema Sulemani alipolimaliza lile hekalu, Bwana akazungumza akasema, hapa mahali nimepachagua. Akasema ya kwamba kukitokea shida yoyote, basi watu wangu watakapokwenda pale, watu walioitwa kwa jina langu, pakitokea shida yoyote nchini, pakitokea shida yoyote katika taifa hilo, kuna matatizo, kuna hali haiendi vizuri, dawa ipo. Dawa ipo katika mikono yangu, na ninatazamia kuwafikia wale watu, lakini mpaka kuwe na watu watakaokuja kunieleza. Yaani Mungu ana suluhisho katika mikono yake, ana tiba ya ile tatizo lilo nalo, anaweza kusuluhisha, lakini anahitaji watu watakao kuwa kiunganishi, kama vile tulitaja Jumapili iliyopita ya kwamba kuna mambo ambayo unahisi unatamani yafanyike, lakini unakuwa kuna bridge fulani, kuna kiunganishi fulani kinakosekana. Yaani unakuwa unatamani ndani ya moyo wangu, kama vile nilivyokuwa niwashuhudia ya kwamba nahisi ndani ya moyo wangu kuna mahali tunatakiwa kufika, kuna vitu tunastahili kuviachieve ama kuvifikia, lakini kila ninapofikiria juu ya utimizo wa hilo napata kuna mapungufu, napata kuna kitu, kuna linki fulani inakosekana. Kwa hiyo nchi hii inazungumziwa na Mungu ya kwamba nitakapoifunga mbingu mvua isinyeshe, nitakapotuma tauni kwa watu wangu, yaani kutakapotokea matatizo ya namna hiyo, suluhisho ni moja, papatikane watu watakaokuja katika nyumba hii takatifu niliyoichagua, wafanye nini? Pale tunaposoma anazungumza, anasema kwenye mstari wa 13 ya kwamba nikizifunga. Maana hapo mwanzoni mwa maandiko haya tulikuwa tumesoma habari ya hekalu kukamilika pamoja na nyumba ya mfalme, sawa sawa, lakini sisi tunahusika sasa na nyumba ya mfalme.
Alafu Mungu akazungumza kwenye mstari wa 12, ndio Bwana anazungumza baada ya kazi ile kufanikisha, hekalu ishakamilika. Bwana anamtokea Sulemani akamwambia, nimesikia unayoyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Pengine kuna maombi ambayo Sulemani alikuwa nayo akiomba, Bwana ikubali hii hekalu, Bwana ikubali hii hekalu, Bwana achilia kibali chako. Kwa hiyo Mungu akasikia akasema, nimesikia yale uliyoomba. Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, imekubalika. Sasa ikiwa imekubalika hivyo, Mungu anaendelea kusema, haya ndiyo yatakayokuwa matumizi ya nyumba hii yangu ya dhabihu. Haya ndiyo yatakuwa matumizi ya nyumba hii yangu, ya kwamba ikitokea wakati fulani nikizifunga mbingu isinye mvua. Kumbe Mungu ndio anafunga mbingu mvua isinyeshe. Na watu wengine wanasema ya kwamba oh, ni kwa sababu mumeacha mila za zamani ndio sababu mvua inyeshi. Zamani tulikuwa tunaenda tunafanya ABCD halafu mvua inanyesha. Wanasahau ya kwamba iko miungu ambayo ilikuwa inajibu maombi hayo, a demon assigned kwa ajili ya madhabahu yale. Katika kila shrine, katika kila madhabahu ambayo yanaenda kuabudiwa na watu, iwe ni katika mapango, iwe ni katika chini ya mti, huwa kuna lipepo ambalo liko nyuma ya madhabahu yale kuhakikisha kwamba itakuletea wewe matokeo gushi ili uendelee kuamini. Ndio maana wazee wa zamani wanasema ya kwamba zamani tulikuwa tukienda tunafanya matambiko na tukirudi mvua inatushikia njiani. Shetani anafanya yale mambo. Ukitaka kujua ya kwamba shetani anaweza kufanya vitu gushi vinavyokaa kama ni vya Mungu, angalia kwenye kitabu cha Ayubu, itakwambia. Wakati tu shetani ameambiwa akamdhuru Ayubu, akaanza kufanya mambo ya ajabu, mara moto, mara vitu vingi tu ambavyo watu wangeamini kuwa ni vya Mungu. Kwa hiyo sasa wakati watu wamejipeana katika hali hiyo, wamemwacha Mungu, lakini suluhisho lao halitokani na majabali yale yanaenda kuabudiwa. Suluhisho lao halitokani na yale matambiko yanaenda kufanywa, kwa sababu matambiko yale hayafanyi kwa Mungu aliyo wa kweli. Hakuna uchinjaji tena unafanyika sasa hivi. Uchinjaji ulifanyika msalabani, kondoo yule alipojitolea akachinjwa, akazibeba dhambi zetu. Baada ya hapo tunaiapply damu ya Yesu katika maisha yetu, wala hatuhitaji kuchinja tena. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaendelea kuzungumza, anasema naam, umelikamilisha hili hekalu, na haya ndiyo matumizi ya hekalu hili. Itakapotokea nikizifunga mbingu mvua isinye, mkianza kuona kiangazi, nikizifunga mbingu isinye, isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi na nikiwapelekea watu wangu tauni. Mkiona vitu kama hivyo, basi dawa ni nini? Papatikane watu wangu walioitwa kwa jina langu. Tausa hii ikianza kuwa na mambo mazito, mambo yanayoumiza, mambo yanayoumiza masikio, matukio ambayo hutamani kuyasikia, matokeo mabaya ambayo yanatendwa na wazee, yanatendwa na kina mama, yanatendwa na vijana, yanayosinya akili za watu, hutaki kuyasikia. Ni mambo mabaya hayo yanapotokea, watu wanafanya vituko visivyotaka kusikia katika masikio ya watu. Je, suluhisho ni nini? Dawa ni nini? Ni nchi inapoharibika kiasi hicho, eneo linapoharibika kiasi hicho, ni patokee watu waokovu, watu walioitwa kwa jina la Bwana. Maandiko yanasema hali zikiwa kama hivyo ambazo hazikai vizuri, basi dawa ni hii ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wao wanaanza kwa kufanya nini? Watajinyenyekesha. Hapo hawatupi mawe, hawatupii mataifa mawe, lakini wao wenyewe wanakusanyika na wanaanza kwa kujinyenyekesha wao wenyewe. Ni rahisi watu kusema Mungu wasaidie, Mungu apige, Mungu afanye, lakini hapa anasema nyinyi wenyewe, watu walioitwa kwa jina la Bwana watakapojinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Inaponywa ni nchi na waliotubu sio wananchi, ni watu walioitwa katika nyumba ya Bwana.
Maandiko yanasema walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya. Watu wanaoambiwa waache njia zao mbaya ni watu walioitwa katika jina la Bwana, ili uponyaji wa nchi uje. Bwana asifiwe. Wamejipata ni wao wameitwa kwa jina la Bwana, wamekusanyika, wanatubu dhambi zao. Bwana utusamehe, ututakase. Maana baada ya kutakaswa, wao ndio watakuwa kiunganishi cha baraka zile zinatakiwa kufikia ile nchi. Kumbe Mungu anazo baraka, lakini anahitaji mtu mtakatifu azipitishe kwake kuzifikisha kwa huyo. Ndio sababu Musa alikuwa anaenda mbele za Bwana, anakuwa na wakati na Mungu, anazungumza naye, alafu Mungu anampa commandments, anampa maagizo, anapelekea wananchi, anapelekea wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati mwingine walikuwa wanaambiwa vipi tukaongee na Mungu ama namna gani, lakini ule mgurumo na ule utisho ambao uliokuwepo wa Mungu, wana wa Israeli waliogopa, wakamwambia hapana Musa, we nenda uzungumze naye alafu utuletee habari. Ina maana kwamba Mungu ana mambo makubwa matakatifu mazito, lakini anataka kuyafikishia mwananchi wa kawaida au mtu wa kawaida, lakini anahitaji mtu aliyesongea mbele zake, atakayejitakasa atumike kama kiunganishi. Kwa hiyo ndio pale Musa anakuwa kiunganishi kile. Ameenda pale amefunga siku 40, ameenda pale amekuwa mbele za Mungu na Mungu amemtakasa, alafu anamtumia yeye kufikishia watu ujumbe. Sasa ikiwa nchi imeingia katika matatizo, maandiko yanazungumza hapa, inasema sasa suluhisho ni hili, ya kwamba inaanza na wale wanaojielewa, inaanza na wale ambao inaitwa watakatifu, wale waitwa kwa jina walokole, wale wameokoka, ndio watakaoleta suluhisho kwenye eneo lao. Tumekuja siku ya leo, tunataka nchi yetu ipone, tunataka nchi yetu ibadilike. Watu kupona ni kusema nini? Mungu ajulikane katika maisha ya watu. Kupona kwa taifa ni wakati mioyo yao imegeuka na kumjua Mungu. Ndio uponyaji unapokuja, kwa sababu hakuna uponyaji wakati ambapo ibada za miungu mingine zinaendelea. Hakuna uponyaji wakati ambapo ibada za mizimu, ibada za mashetani, ibada za mapango na mafuvu ya vichwa na mababu zinaendelea, na watu walioaga kitambo kuwazungumzia watu, ibada na ushirikina na mauchawi zinapoendelea, hapo hakuna uponyaji. Uponyaji unakuja wakati huyu mharibifu na mwongo amesukumwa kando na Mungu aliye hai akatawala, halafu anaiponya nchi yake. Sasa watakaoileta tofauti hiyo ni kina nani? Ni wale walioitwa kwa jina la Bwana, wakianza na wao wenyewe kujinyenyekesha. Jioni ya leo tulisema ya kwamba itakuwa ni muda wa kujinyenyekesha. Hatutupii mtu makombora, hatufanyi lolote. Kwanza tunaanza kwa hatua ya kujinyenyekesha, kwa sababu tuna haja ya uponyaji wa nchi yetu. Bwana asifiwe. Tuna haja ya uponyaji wa eneo letu, lipone liwe sawa. Tuwaone wanaume kanisani, tuwaone vijana kanisani, tuwaone vijana wakidumu katika imani. Maana kule ni kuibwa na kufungwa, ni ugonjwa ule, hakuna kupona pale, mambo sio mazuri. Kwa hiyo sasa tunataka kumwita Mungu ili kwamba kuwe na uponyaji, kuwe na msaada, kupatikane uwepo wa Mungu ukiponya watu na kubadilisha watu. Kwa hivyo suluhisho tunaambiwa kwamba itakavyofanyika ni watakatifu wale walioitwa kwa jina la Bwana ambao watajinyenyekesha wao na kuomba na kunitafuta uso. Sio waliopotea wanatafuta uso, sisi ndio tunatafuta uso. Tukimwambia Bwana, tunakuja mbele zako, tunakuhitaji, uko wapi Mungu? Ulete uponyaji. Kutafuta uso ina maana huo uso kuna vile hauoni, kuna vile huo uso umekupotea, kuna vile huo uso umefarakana nao kiasi, umeuacha kwa muda, haujaambatana nao siku zote. Sasa na kuniomba, kunyenyekeza, kuniomba na kunitafuta uso na kusema nini? Na kuziacha njia zao mbaya. Mtakatifu huyu. Tuliona jinsi ambavyo makuhani katika Mambo ya Nyakati hiyo 10 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15:14, vile ambavyo makuhani na Walawi walivyohitajika kujitakasa kwa ajili ya kulibeba sanduku la agano. Bwana asifiwe. Na sisi tumekubaliana ya kwamba sisi ndio makuhani wale.
Uzao wa kikuhani ambao tumezaliwa tukapewa neema ya kujulishwa siri za Mungu. Last time tulikuwa tunaona katika Wakorintho pale ya kwamba mtu anatuhesabu hivi ya kwamba sisi tuatenda kazi pamoja na Kristo na mawakili wa siri za mbinguni. Kwa hiyo tumekuja tukafanyika sisi mawakili wa siri za mbinguni. Tunawakilisha mbingu hapa. Ina maana kwamba sisi ndio Mungu anayetuzungumzia, tunawakilisha kwa watu, tunakuwa sauti ya Mungu, tunamwambia mtu wa duniani ya kwamba hivi na hivi ndio mbingu inasema. Mimi ni wakala wa kule, balozi wa kule, habari za kule zinasema ABCD, sikiza. Kwa hiyo unakuwa mouthpiece ya Mungu, maana Mungu ni roho, naye anaingia katika mwili ili aulete ujumbe wake. Bwana asifiwe. Kama vile tena shetani alivyo roho, na akitaka kutekeleza mambo yake mpaka atafute mwili aingie. Ndio sababu unaona mtu yuko sawa, lakini anabadilika tabia wakati pepo imekuja na inaanza kumfanyisha mambo yale ile pepo inataka. Wakati kunapotokea vile, si tabia ya yule bwana wala si tabia ya yule mama, ila ni ile pepo inataka kujitosheleza, na kwa kuwa haina mwili inaingia ndani ya huyo kujitosheleza kupitia kwa huyo. Kwa hiyo ikishamaliza shughuli yake inakuwa inaondoka, na mtu anabaki kujiuliza nimefanyaje? Inapokuwa pepo hili inataka damu, inataka kuua, haiji kama roho, inaingia ndani ya binadamu kwa sababu lazima ipate mwili wa kutumia. Siku wakati ambapo shamba la Edeni pale, shetani akiwa roho alihitaji kuja kufanya mazungumzo na Eve. Hakuja hewani kama roho, alihitaji mnyama wa kutumia, maana anatumia pepo, anatumia binadamu ama anatumia chochote kile. Anaweza kumwingia mnyama au binadamu. Ndio sababu zinaingia mapaka, wanakuja hapo. Unadhani ni paka wa kawaida, lakini ameingia pale, liko pale pepo linafanya mambo yake. Limemwingia mtu, anaanza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo iliingia nyoka wakati ule ili nyoka aongee na Hawa. Sasa ndio tunasema ya kwamba na sisi tumepewa hali ya kuwa mawakala kama hivyo. Tunaongea kwa niaba ya ufalme wa nuru. Wakati wale wafanyikazi wa nguvu za giza wako busy wakiwakilisha ufalme wa gizani, sisi we must be busy pia tukiwakilisha ufalme wa Mungu Baba yetu anavyosema. Kwa hiyo ndio tumekuja ili tupokee kutoka kwa Mungu, tujitakase tuweze kufaa, tupate ujumbe kwa ajili ya nchi iweze kupona. Amen. Ina maana kwamba uponyaji hauji kutoka kwa Mungu moja kwa moja mpaka kwa nchi. Hapana, hauji namna hiyo. Inapitia mawakala ambao ndio sisi, inawapitia sisi mawakili wa siri za mbinguni, ya kwamba hivi ndivyo ninataka kufanya kwa hawa watu, lakini sifanyi kabla sijamjulisha mtumishi wangu. Wakati alipotaka kumtuma Yona kwenda Ninawi, hakuangusha ghadhabu moja kwa moja Ninawi. Alimpata mtu mmoja anayeitwa Yona na akaamua kupitisha ujumbe wake. Akamwambia, na kutuma Yona kwa nchi ya Ninawi, mebaki siku 40 nitawaharibu, lakini wakitubu watapona. Kwa hiyo akapata mtu wa kumtumia, japo naye alileta matatizo mengi pale, lakini hata hivyo bado akafanya mpango, akaingia ndani ya samaki na kutapikwa, akaufikisha ujumbe vile vile. Pamoja alikuwa na hali zake na maudhaifu yake, lakini alifikisha ujumbe. Kwa hiyo Mungu haleti suluhisho moja kwa moja kwa watu, lakini analeta kupitia kwa watu wake walioitwa kwa jina la Bwana. Kumbe Tausa inatungojea sisi, kumbe Taita Taveta inatungojea sisi, kumbe Pwani inatungojea sisi, kumbe taifa la Kenya linatungojea sisi, Afrika kumbe inatungojea sisi wateule. Katika taifa hili, ikiwa watu wote walioitwa kwa jina la Bwana wataingia katika hili ambalo tunaambiwa, then waitishe wao wenyewe wajitakase ili wapate kufaa kubeba ujumbe wa Mungu, wapate kufaa kulibeba sanduku la agano. The priests and the Levites sanctify themselves, ili kwamba waweze kulitoa na kulibeba sanduku la agano. Kumbe kuna sanduku la agano linangojewa kwa ajili ya kuleta uponyaji kwa watu. Sasa hatutakaa tukishangaa. Mara nyingi watu wanakaa wakishangazwa na hali za kwao, wakiona kwetu kumeharibika, Kwetu kumekaa vibaya, vijana wetu wamepotea, kina mama wetu wamepotea, wazee wetu wamepotea. Na ibaki ni kushangaa tu, mbona kumekuwa hivyo? Ndio hivyo siku hizi kumekuwa hivyo. Ndio hivyo siku hizi kumekuwa hivyo. Ndio hivyo siku hizi kumekuwa hivyo. Yaani kila mmoja anaona ndio hivyo, wala hakuna mtu atakayeleta suluhisho. Kumbe liko suluhisho, liko katika mikono ya Mungu, lakini Mungu anasema mtakapoona vituko vinafanyika na vinahitajika kusuluhishwa, suluhisho nalo. Dawa ni kwamba wanaojielewa walioitwa kwa jina la Bwana watakuja wao na kusema, Bwana, tumekosa, utusamee sisi, hatujafaa, hatujatakasika vya kutosha kulibeba sanduku lako la agano. Tumesoma pale Second Chronicles chapter 3, chapter 30 verse 3 ya kwamba hawakuweza kuifanya ule ukuhani kwa sababu walikuwa hawajajitakasa vya kutosha. Walikuwa makuhani ndio, walikuwa Walawi ndio, lakini kuna shughuli fulani ya kiroho ambayo hawangeweza kuifanya kwa sababu hawajajitakasa vya kutosha. Kumbe shughuli hizi si za kila mtu. Haleluya. Shughuli hizi ni za watu walioitwa kwa jina la Bwana, lakini wako wapi? Hivi tupo ili tuweze kulifanya? Au tangu sanduku la agano limewekwa chini hakujapatikana wa kulinyanyua? Watu wamelala, mataifa hawawezi, hawajateuliwa, na makuhani wenyewe na Walawi nao hawajajitakasa. Kwa hiyo likibebwa katika namna isiyofaa linaleta matatizo. Watakapojielewa watu walioitwa kwa jina la Bwana kusema tumekuja, kama leo tumekuja, tunasema enough is enough. Wako wapi wanaume watakaosema Yesu ni Bwana? Wako wapi wanaume watakaonyanyua spika wapeleke uwanjani? Wako wapi wanaume watakaoshika mti na kila mtu mti wake kujenga nyumba ya Bwana? Wako wapi? Je, huu ndio mpango wa Mungu? Mbona vijana, mbona watoto wa kiume na wa kike tukae naye tu nao tu kwenye Sunday school? Tunakaa nao wanapoendelea wakifika miaka 10, 14 na 5, wanapokuwa wanakuwa si wa Mungu tena, wameingia mitaani. Je, huu ndio mpango wa Mungu? Hii ni hali nzuri? Wazazi wanalia, mwanangu amebadilika, mwanangu haendi ibada tena, mwanangu amekatalia nyumbani. Yaani ni hali inayosikitisha. Tutakapoona hali kama hiyo, dawa yake ni nini? Inaonyesha ya kwamba kuna mahali palipokoseka, ya kwamba yule muovu kuna vile amechukua nafasi, hajashughulikiwa. Anashughulikiwaje? Pale makuhani na Walawi, watu wa uzao wa kikuhani ambao wameitwa kwa jina la Bwana, watakosema, Baba, ni sisi tunachelewa, ni sisi tunachelewa, ni sisi tunakuja, tusamee kutowajibika kwetu. Unajua, wakati ambapo watu wanapoenda kuziacha njia zao mbaya, hazijaelezewa ni njia za aina gani. Kuna vile ambavyo hutendi vile Mungu anataka, ni njia mbaya hiyo kwa muokovu. Wakati unaposusia masuala ya ufalme wa Mungu, ni njia mbaya hiyo, haifai kwa mwokovu, na njia zinginezo chafu na mambo mengine yasiyofaa yanamzuia Mungu kushusha utukufu wake, kwa sababu angewapitia nyinyi afikie wengine, lakini kila akiangalia makuhani na Walawi wale angetumia hawajakuwa sawa, hawajajitakasa ipasavyo. Kwa hiyo mzigo wa kufikia na uponyaji fikia wananchi unakuwa unachelewa. Dawa ni watajielewa, wa kwenda, Baba utusamehe. Kumbe kupona kwa hao watu ni sisi tunachelewesha. Kumbe kupona kwa nchi ni sisi tunachelewesha. Tumekuja leo, tutajinyenyekesha, tutaacha kiburi. Bwana asifiwe. Tutaacha kiburi cha kuwaita wengine mataifa, tutaacha kiburi cha kuwaita wengine tu wa dunia, tutaacha wengine chibaya watu wachafu, waovu, wenye dhambi. Tutaacha hiyo na tujiangalie sisi wenyewe. Inasema ya kwamba watakapojinyenyekesha, ina maana kwamba wanakuwaga juu, hawajanyenyekea, lakini watakapojinyenyekesha, watakapokubali kunyenyekea na kuomba na kunitafuta uso, kumbe hata hatukuagi nao. Yaani hao walioitwa kwa jina la Bwana, kumbe hata hawakuagi na huo uso wa Mungu, ni wautafute na kuacha njia zao mbaya. Hata njia mbaya pia wako nazo, wakiwa wameitwa kwa jina la Bwana, vivyo hivyo ndivyo, lakini wayache njia zao mbaya. Basi nikishaona hiyo toba, nikishaona vile wamenyenyekea, nikishaona vile wamekuja, nitasikia toka mbinguni. Alafu nitafanya nini? Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kinachoanza kabla ya uponyaji wa nchi sio dhambi za nchi kusamehewa, ni dhambi zetu sisi, dhambi za walioitwa kwa jina la Bwana. Sio mimi ninasema, ile ni maandiko ambayo tunasoma.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wanazungumza haya kwamba watu dhambi itakayosamehewa ni yetu sisi, alafu nchi na kuisamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunapolia kwa ajili ya nchi yetu, tumenyenyekea, tumwambia God, here we come, forgive us, equip us, make us fishers of men. Pale ambapo tumesinzia, tumezembea, hatufanyi inavyotupasa, utusamehe ya kwamba hao wanapotea kwa kuwa hatujatekeleza wajibu uliotupasa sisi kutekeleza. Hiyo ndio toba inapoingilia pale ya kwamba unajielewa ya kwamba je, umekuwa effective katika wajibu wako, na unajipata kuna mahali nimepungua. Maana watapataje habari kama hawajafikishiwa, na hawajafikishiwaje kama hawajatumwa? Hii yote inatendeka katikati ya wale ambao wameitwa kwa jina la Bwana, watakapowajibika na kusema inanipasa kwenda, inanipasa kuhubiri Injili, inanipasa kumshuhudia huyu mtu niliyemuona, lakini sikufanya hivyo. Mwaka unaisha sijafanya hivyo, nitakosa kutubu kweli mbele za Mungu kama sijawajibika? Inabidi nitubu pale na kunyenyekea na kusema here we come, God empower us, ututie nguvu sasa. Tusamehe kwa kuwa tumeenda visivyo, tusamehe kwa kuwa tumekosa kuwajibika, tusamehe kwa kuwa watu wanapotea tukiwa hatujawaambia kitu. Halafu sasa itapona nchi yao. Wataiponya nchi yao. Verse 15 nasema sasa macho yangu yatafumbuka. Ina maana kwamba yalikuwa yamefumbwa. Kumbe tunaweza kukaa na tausa yetu hivi, tunaweza kukaa na nchi yetu, lakini macho ya Bwana yamefumbwa. Yamefumbwa. Ndio maana sasa yanafumbuka. Baada ya watu kujielewa, yanafumbuka. Kama kuna hali ya macho ya Mungu kufumbuka, ina maana kuna vile yalikuwa yamefumbwa. Na unaanza kufikiria, hivi kwa nini tunafanya mkutano? Hivi kwa nini tunafanya house to house na haturudi na mtu? Kumbe tunafanya wakati hata macho ya Mungu yamefumbwa. Mnaimba pale, mnahubiri, lakini macho ya Mungu wala yamefumbwa, hayaokoi mtu. Mnarudi bila matokeo, kwa sababu kuna kigezo fulani ulichoacha kutekeleza, kuna kigezo fulani umeacha, kuna link fulani ambayo inakosekana. Kwa hiyo moto haupiti, ujumbe haupiti vizuri. Hii taa isipowaka, fundi anaangalia ni wapi waya itakuwa imekatika, akifuata akute kumbe kuna mahali imekatika, anaunganisha tena, alafu moto unafika. Kwa hiyo moto ungefika, lakini kuna loose connection mahali, kuna mahali pameachana mahali. Kitabu cha Ufunuo kinasema urudi uangalie ni wapi ulipokosea, ukatubu, ili kinara kisije kikaondolewa. Kwa hiyo unapata kwamba kuna maeneo ambayo umekosa wewe kutimiza, alafu yamesababisha shortage, inasababisha vitu vingine kutofika mahali vinavyostahili, kwa sababu ulipaswa wewe kuwa kiunganishi. Kwa hiyo nchi inapona baada ya mteule kushika nafasi yake, akajitakasa, akawa mtoto wa Mungu aliyetakasika, tayari kulibeba sanduku la agano. Maana sisi ndio tuna mabega ya kubeba hilo sanduku. Halibebi kwa gari kama vile ilibebwa kwa ile gari ya ng'ombe zikakungua, lakini inabebwa kwenye mabega. Mabega ya nani? Ya mtu ambaye anasema Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unioshe nifae, niweze kuwa chombo cha kufaa kufikisha ujumbe wako kule unakotaka niufikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kutamani siku nyingi, lakini kumbe tunapata sehemu ya muhimu tu. Tunaishi kusema hawabadiliki hawa, hawabadiliki hawa, angalia vile wanakaa, mtu mchafu namna hii yani. Lakini kumbe sehemu inayomkosea hata yuko kwako. Kumbe tukigeuka sisi inaweza ikaleta nchi, ikaletea nchi uponyaji. Kwa hiyo inasema macho yangu yatafumbuka na masikio yangu. Kwa wale wamefika karibuni, tuko Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 7 verse 15. Sehemu ya pili inasema na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kumbe kuna vile wanaweza kuomba na yasiyo yanasikizwa kama hawajatubu. Hapa Biblia inasema ndipo nitakaposikia maombi yao. Baada ya kufanya nini? Kujinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kutubu dhambi yao. Alafu Mungu anasema sasa pale ukinyanyua sala kwa Mungu, anasema sasa inaweza kufungua macho ya Mungu, maana anamuona anafaa sasa, lakini dhambi zake ni zinamzuia kumtazama. Nafikiri ndio Isaya inavyosema ya kwamba mkono wake sio mfupi, au macho yake sio mapofu, au masikio yake sio maziwi, bali dhambi zetu ndio zinamzuia yeye.
Kumbe zikiwepo dhambi zinafanya macho ya Mungu hayatakutazama, yanashindwa kufumbuka ya kuone, masikio hayatakusikiza, dhambi zinamzuia. Sikiza anavyosema ya kwamba ndipo. Unaposikia nasema ndipo, ina maana kwamba bila hivyo haiwezekani. Haleluya. Anasema na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Sasa macho yangu yatafumbuliwa, yaani baada ya kanuni fulani kutimizwa, sasa macho yangu yatafumbuka. Ina maana muda huo wote yamekuwa yamefumbwa. Haleluya. Unaposikia kwamba sasa macho yangu yatafumbuka, ina maana kwamba muda huo wote mmekuwa mkikaa na yamefumba, na kuna sababu yamefanya macho yangu yamefumba, sitaki kuangalia. Ila mkitimiza nilichowaambia, macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza. Ina maana hapo awali alikuwa hafanyi nini? Asikilizi. Na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu wangu waombao mahali hapa. Kuna uwezekano wamekuwa wakija. Mpentekoste akiingia kwa maombi tayari anaanza kuarrest vitu. I arrest this, I arrest that, I bind this, na poromosha, inaangusha, na kamata. Ila hana muda wa kutubu na kusema Bwana unisamee, unitakase. Hapana, anaingia na ndimi tayari na kuanza kubind vitu. Alafu na bado nasema leo shetani amekiona nimemulima kabisa kabisa. Kumbe ni huu muda ambao huwa watu wanaenda na wala maombi hayasikilizwi kwa sababu hawaanzi katika utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo wanaambia watakatifu, ndio kweli nimewaita kwa jina langu, ndio kweli nimewapa access ya mahali pangu patakatifu, lakini kuna utaratibu wake wa kuingia. Mimi ni Mungu mtakatifu, sipatani dhambi na dhambi. Ukitaka tuelewane, kwanza unatubu pale, unajitakasa, hata kama we ni kuhani. Maandiko yanasema hawa hawangeweza kulibeba, hawa walikuwa hawajajitakasa, lakini wanatamani waitekeleze. Hawaingii tu maana wameshaitwa jina. Hauingii tu moja kwa moja kwa sababu umeitwa reverend au umeitwa pastor au umeitwa nani. Unajinyenyekeza kama mtu, here I come God, you are the one who makes me a fisher of men. Unakuwa pale unamwambia Bwana, bila wewe sizaliwi na uchungaji, sizaliwi na ukuhani, wala siupati shuleni, siusomei, bali ninaupata kwa rehema zako. Baada ya wewe kunitakasa, nimekubali kazi iliyoletwa na damu yako Yesu. Naamini utakaso upatikanao katika damu yako. Here I come, sioshwi dhambi zangu bila nini? Bila damu yako Yesu. Unaitambua ile damu na kumwambia Bwana unitakase. Wewe ndio unanijua vizuri. Hata kama kote ninaheshimika duniani, lakini wewe unajua vizuri. Chunguza maisha yangu. Na kuona kama na ombi kama ile lilikuwa na Daudi katika Zaburi ya 139, Bwana umenichunguza na kunijua, kuondoka kwangu, kulala kwangu. Akaongea vitu, Bwana umenichunguza, niende wapi niepuke uso wako? Bwana umenichunguza. Maana nisije nikajifikiria mimi niko sawa. Hapana, nahitaji unichunguze uone kama niko sawa. Mwisho wa Zaburi ya 139 anamwambia Mungu, Bwana unichunguze uone kama iko njia iletayo majuto, ili upate kuniweka sawa sawa. Huyu ni a man after God's own heart, lakini anajipeana kwa design hiyo. Anasema sitaki ati nimeitwa mfalme, nimeitwa kuhani, basi naingia tu. Nimeitwa pastor, basi naingia tu. Hapana. Nimeitwa mtumishi, naingia tu. Hiya nakuja nanyenyekea. Bwana asifiwe. Nanyenyekea pale. Tunataka the presence of God ifanye kazi. Ndipo nitakapo macho yangu yatafumbuka, ndipo nitakaposikiliza maombi ya watu waombao hapa. Tunataka leo yasikizwe maombi. Na tutaanza kwenye hizo hatua ya kujitakasa, ya kutubu mbele za Bwana. Wapentekoste wanaelekea kukunja uso wakisikia kutubu, maana wamezoea kuwatubisha wengine huko, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Sasa ukimrudishia yeye mpira anasema tumeshatakaswa, tunatubu tubu nini bwana, sisi tunaelekea mbinguni. Tunarudi hapo, ndio watu wangu walioitwa kwa jina langu ni waokovu hao. Wana uwezo wa kusema here we come, utusamehe sisi, alafu nitaleta kile ambacho mnakitamani kukiona kwenye taifa lenu. Nitaleta kile ambacho mnatamani kukiona Tausa. Nitaleta kile ambacho mnatamani kukiona mitaani mwenu, ukombozi, msaada wa Mungu. Nimekuwa na wenzetu wa usalama pale, wanashangaa hali iliyoko.
Hata wao wanashangaa. Nasema wametembea eneo hili, wameshangazwa na hali zile wameona za mapango na maibada za ajabu, yaani jinsi watu wamezikwa katika ibada za kishirikina na ibada za matambiko. Na wao wenyewe anasema hapa Mungu anahitajika. Ndio nikamwambia ni kweli, na ndio maana usiku wa leo tuna shughuli hiyo. Haleluya. Nikamwambia ndio maana leo tuna shughuli hiyo, kwa sababu haturidhiki wakati ambapo hatuendi kuabudu Mungu na familia zetu. Musa alisema ya kwamba hatuachi hata ukwato, tutaenda na wake zetu, kama ni waume zetu na watoto wetu na wanyama wetu, hatuachi hata nini, hata ukwato. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote wamjue Bwana, lakini shetani anawafunga wazidi kukaa vile, wasimjue Mungu, waone kama ni kawaida. Mnakaa na Sunday school, akikuwa mkubwa kidogo ashanyang'anywa, amekuwa wa mtaani, anaanza kutafuna mboga zikiwa hazijapikwa, yaani ameanza maisha hayo, na unasikia ndio hivyo. Na wewe mzazi mzima unajivunia barobaro, nimekuwa mkubwa kweli, nimekuwa na kijana wangu mkubwa. Wakati mwingine unaona haya kujiintroduce kulingana na wewe, unataka tu usiseme huyu mtoto ni wa nani, kwa sababu jinsi alivyo, ukijiangalia wewe na yeye hamuendani. Ni mtoto wako kweli, wakumzaa kabisa ama wa kazini yako? Kumzaa. Una ujivunii kwa sababu shetani amemteka. Wewe mtakatifu kweli, wewe ibada, wewe na ibada, unanukia perfume vizuri, yeye ananukia vioja, sijui alioga lini. Kwa sababu ndio hivyo tena maisha yanavyompeleka, kwa sababu adui amekuja akamteka. Na mapango yale na madhabahu yale yanasema wanaume ni wetu, tunawashika katika pombe. Vijana wakaendelea kukua kwa kidogo, hao pia wanaanza na masigara, wameona baba zao wanajisikia wanaume ni kwanza kuvuta na mabange na tuvitu wengine hivyo kuendelea kuendelea, ndio wanajisikia. Madhabahu yale yameweka hivyo ya kwamba mwanamume wa Kitaita kulewa ndio anatambulikana. Ndio maana inajulikana hii. Nikwambia nilikutana na Mwarabu mmoja akisema Taita nchi nzuri, lakini hapa yani haina sifa nzuri. And there was a man from Taita alikuwa anajisikia vibaya. Na kweli ukiangalia, yani kijana amekuwa kuwa mtoto kidogo, akianza tu kubadilika sauti tayari ameanza pombe. Yani yuko hapo ndio unajisikia ndio mwanaume ajiunge na wanaume wenzake. Lakini sio sauti ya Mungu. Hiyo sio mpango wa Mungu. Za hali hii inabadilishwa na nani? Watu wale ambao wamekusanyika leo hapa, ambao wanasema Bwana, hii ni nchi yetu, ni gonjwa. Hapa maandiko yanasema na kuiponya nchi yao. Ina maana nchi hiyo inaugua. Haleluya. Ina maana nchi hiyo inaugua. Je, kuna mtu anaona kwamba Tausa inaugua? Kuna watu wanaona kwamba Ivoi inaugua. Kuna watu wanaona kwamba Taita inaugua. Wakati ambapo wanaume lazima wao wananuka vibaya, ndio waitwa wanaume. Wakiwa wamelewa, wamekunywa vitu vingine ambavyo unashangaa hiyo pia inawekwa mdomoni, yaani inakunukia harufu mbaya, na ndio mtu ameketi chini aibugie, ainywe. Huyo mtu akitoka inakuwa namna gani? Lakini mama wamepewa neema ya kuwapenda vile vile pamoja na harufu hizo, ndio. Lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Kina mama wao inainua mapua juu wakisema nifanyeje ndio wangu? Hapana, haistahili kuwa nifanyeje, bali afurahie, maana Bwana ameshamtengeneza. Kumbe hii hali inawezekana wakati tumekuja kama vile tumekuja kwenye mkesha huu. Amen. Kumwambia Bwana ni pagonjwa hapa. Bwana hapa ni pagonjwa, na tumekuja sisi, Mungu utusamehe, utusaidie sisi kutekeleza kile tunastahili kutekeleza, kuleta uponyaji unaohitajika. Ni nani anajua kwamba hii nchi ni gonjwa? Nani anajua hapa panaugua? Ni sisi tutajua. Wenye macho wao wanaona ni kawaida. Ponda raha kifo chaja, wanajisikia raha. Haustahili uponde raha kifo chaja, haustahili kukitazamia kifo kwa design hiyo. Unastahili kujiweka sawasawa, kikija uende mahali pazuri. Lakini wao wanasema wapone raha, maana ukishaingizwa kaburini huwezi elewa tena, huwezi kujiburudisha tena. Ni usemi ambao ni wa kuzimuni. Shetani aweze kuvuna watu wengi iwezekanao, aingize katika himaya yake, apotee pamoja nao. Lakini leo tunajitokeza mbele za Bwana tuombe mahali hapa. Na mahali hapa pamesemekana vipi?
Angalia pale kwenye mstari wa 16. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Hapa kanisani, sio? Yatakuwapo macho yangu na moyo wangu daima. Kwa hiyo hapa tulipo ndio chemichemi ya suluhisho la nchi inayougua. Bwana asifiwe. Hapa tulipo alipopachagua Bwana ndio pale panatoka dawa ya matatizo yanayomsumbua mwananchi. Hizo tabia zinazokithiri katika vijana zinamaliziwa hapa. Zile tabia zinakithiri katika wazee. Kwa naombea na ndugu zetu wa usalama, unamfunga mtu, unamtoa, bado anarudia vile, kwa sababu kinachofanya kazi ndani yake sio yeye. Iko roho ambayo ilimfanyisha kile ilichomfanyisha, mkamfunga, hiyo roho inakaa tu, mnamfunga, mnamaliza, akitoka inakuja na mwingia tena, anatenda kile kile kitendo, kwa sababu si roho ya ubakaji. Wengine wanabaka wazazi, wengine wanabaka watoto, inakuwa iko ndani. Mnamshtaki mtu kama huyo pale, hata maafisa wenyewe wanashangaa hii nayo ni hali gani? Kwa sababu imepita uwezo wa kibinadamu, ni hali isiyo ya kawaida. Mnamweka pale ndani, hata wao wanasikitika. Anapewa kile atakachofanya, baada ya muda anaweza kutoka tena atende vile vile, anarudishwa tena. Unashangaa baada ya kifungi hajabadilika. Ni kwa sababu iko roho ambayo inasikia kufanya hivyo, na kwa sababu haina mwili inauingia huo mwili wake, ijifanyishe, ijiridhishe hiyo, then ikiondoka. Ni kama roho ya bestiality ile ya mapenzi kati ya mwanadamu na mnyama, na mwanadamu ajisikie hivi. Roho hiyo inamwingia mtu, hiyo roho ndio inataka kufanya hivyo, hiyo pepo ndio inataka kufanya hivyo, ndio inataka kujitosheleza kwa njia hiyo, na kwa kuwa haina mwili inamwingia mtu, ifanye kupitia kwa mwili wake, ikimaliza imtoke huyo mtu, alafu anajipata nini, nimefanya nini? Au kama ni kushikwa, kama nini ni kufungwa, unajipata shidani tu na unajuta. Baadaye ukitoka tena, iko ile roho tena ikijisikia inataka tena kuyafanya hayo na haina mwili, inakuingia wewe, itumie hisia zako, itumie maumbile yako, ifanye ile haja inayotaka, then inaondoka tena. Kwa hiyo unajipata mbona nimerudia. Sasa atakaye maliza hii shida hii sio kule, bali ni sisi ambao tuna uwezo, tuna hayo makasi ya kuingia katika roho na kukata hiyo roho, kukata hiyo mizizi, ili mtu apone, jamii zipone, wanaume wapone hali kama hizo, wanawake wapone hali kama hizo. Inaletwa kupitia kwa watu watakaojielewa na kusema tunalo suluhisho. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye duniani ndio anaoperate kuharibu watu. Aliye duniani ndio anaoperate kuharibu vijana, anaoperate kuharibu kina mama. Aliye duniani ndio anaoperate kuharibu jamii, anavuruga mambo. Atakomeshwa na nani? Atakomeshwa na wale walio na yule aliyemshinda, yule aliye ndani yetu, aliye mkuu. Tunaenda kwa nguvu hizo na kuanza kushambulia na kuanza kuwaachisha hizo tabia na kukemea hizo roho ziwaachilie. Sasa ndio nilikuwa nawaambia wale, tukiomba sisi nchi hii ikipona, hata cases zitapungua kwenu, kwa sababu watu wakipona pale hakuna wa kushtakiwa na nchi inazidi kutulia. Bwana asifiwe. Na nikafurahia yule niliyokuwa naongea naye ana support maombi vizuri, anasema maombi ni mazuri na yanahitajika kwenye eneo hili. Sema nilipokuwa nazunguka nimeshangazwa na mambo, nikasema kweli hapa maombi yanahitajika. Na nikasikia kumbariki sana Bwana kwa ajili yake, nikamwambia ubarikiwe ofisa wewe, Mungu amekubariki na wewe ni mtu wa tofauti, kwa sababu amekupa hali hiyo ya kuthamini maombi yatakayoleta msaada katika eneo ambalo unalolihudumia wewe. Raha iliyoje, iliyoje kuwa na mtawala wa sampuli hiyo ambaye ana nafasi kwa ajili ya Mungu, ambaye anajua kwamba ni Mungu anahitajika kwa ajili ya uponyaji wa hali hiyo. Kwa hiyo suluhisho liko hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaochukua muda huu Tukuje katika hekalu la Bwana. Kwa nini tusiseme kila mtu akae nyumbani kwake? Jamani, tufungeni na kuomba, ombeni, ombeni jambo fulani. Why do we have to come here? Kuna umaalum gani katika hii nyumba? Kuna umaalum gani? Kuna lazima gani kuja kwa hii nyumba? Ni kweli watu wanasema unaweza ombea popote, unaweza ombea kwako, lakini kuna umuhimu gani? Sikiza vile nyumba hii imezungumziwa, Mungu mwenyewe anavyoizungumzia kwamba hapa si mahali tu, bali ni mahali nilipopachagua. Ni baada ya kupachagua kuna vitu vitatu nimeweka pale, ya kwamba verse 16, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa. Hapa pamefanywa nini? Pametakaswa. Hapa pamefanywa nini? Ehe, ili kuwafanyike nini? Ili vitu vitatu vya muhimu vipate kuwa pale, ambacho cha kwanza, jina langu lipate kuwako huko milele. Hapa sasa. Ya pili, yatakuwako na macho yangu. Ya pili hiyo, alafu na moyo wangu. Vitu vingapi? Vitatu. Ya kwanza nini? Jina lake. Ya pili, ai, sisi tuko pamoja, mshalala tayari na tujaanza kukesha bado. Mnarifaa na tumerudia rudia. Ya kwanza hapa linapatikana. Ya pili macho yake. Ya tatu moyo. You can imagine. Yaani hapo Mungu umempata wote. Mungu yani umempata wote. Jina ambalo ndio ngome imara, ambalo tunapata msaada na usalama humo, hapo lipo. Ina kwamba jina ni hapo ninalipata. Kwa hiyo nimetisha huko na matatizo yangu, nikija hapo nakutana na ngome imara ambayo nikikimbilia ninakuwa salama. Ya pili, macho yake. Wakati ule wa mwanzo yalikuwa yamefumba. Ukiomba hata hayana shughuli na wewe. Unaomba mtu ambaye hakuoni. Ona pale vile nimeumia, ona, ona, na amekaa haoni. Na wewe umekaa angalia vile natoa damu. Ni mwenyewe amekaa amefunga macho. Unalia, angalia vile shetani ameniumiza, angalia. Na amefunga macho, macho yamefumbwa. Unasikia vibaya kweli. Huyu ndio huyu. Lakini amefumba macho, husaidiki. Sasa anasema baada ya kujielewa na kutimiza vile vigezo nilivyoweka mimi, basi macho yangu nayapata. Hata huhitaji kuniambia angalia bwana, hapana, umekuja. Macho yangu yanapatikana hapo, yanaona mwanangu amekuja, ninamuona tayari kilio chake. Mungu akakiona, akakisikia kilio cha wana wa Israeli, akawaona, akaona kilio cha wana wa Israeli, akawaangalia. Hivyo ndio Biblia inasema kuhusu wale wa Israeli kabla hawajaanza kutolewa na Musa. Anasema Mungu akakiona kilio. Ni maneno yangu na paraphrase tu, lakini inazungukia hivyo. Akawaona, akawaangalia. Raha iliyoje kwamba umeangaliwa, umeonwa. Mungu ameona unavyosikia. Uko wapo umeumizwa, umeteswa, na ukicheki unaangalia Mungu anakuangalia. Unasikia raha kwamba ameona vile ninasumbuka. Hauhitaji kumshika kumwambia, hey, ona ona, hapana, ameona. Halafu hiyo ingine ni moyo wake. Kumbe tunapokuja hapa tunakutana na moyo wa Mungu. Hasa moyo ni nani? Si ni yeye mwenyewe. Moyo, the heart ya mtu ndiye mwenyewe. Yaani nikikugusa moyo, neno likikupendeza moyo wako, tumemaliza. Lakini likiwa halijakuingia moyoni, sina kibali. Kwa hiyo nikitaka nikufurahishe kabisa, ni upate moyo wako mahali ulipo. Bwana asifiwe. Kwa maana moyo wako ndio wewe. A man after God's own heart. David alikuwa mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Aliuelewa moyo wa Mungu unapendaje. Aliuelewa moyo wa Mungu unatakaje, akautendea hivyo. Mungu akasema, yes, this is what I want. Moyo. Kwa hiyo kama moyo wa Mungu utakubali kukutana na sisi, ametupenda sana. Haleluya, ametupenda sana. Kwa hiyo tunataka tutumie fursa hii. Tumeshaelewa ya kwamba sisi tu dawa ya nchi iliyogonjwa, ya nchi inayostahili kupona. Mengi yamekusikitisha, hupendi kunavyoendelea, Hupendi mtaani kulivyo. Kwa nasimuliwa na ndugu mmoja amerauka mapema kwenda sokoni, alafu anakutana na mtu mzima akiwa uchi wa mnyama na anamuona anakimbia katika shopping center, mtu yuko uchi. Kwani bafu ziko nje kwa shopping center, watu wanaogea nje hapa na hivi, watu wakiwa wanaoga wanakimbia. Kwani si kuoga huko, mtu alikuwa na wanga, mtu alikuwa na loga. Hiyo ndio nchi ambao, hiyo ndio mtaa ambao tuko ndani, hiyo ndio shopping center yetu. Hapo ndio tunanunua vitu, hapo ndio tunajisifia. Tausa madukani, madukani ndio kwetu hapo hapo. Madukani usiku kunapatikana nini? Watu wakirauka, watu wanafyatuka mbio wakiwa vile wamezaliwa. Vipi tena, kuna bafu mobile humu, kuna bafu za kuzungusha, watu wanazunguka wakioga, maana mtu anakuwa uchi akioga. Sasa wamelala tu, wakati wengine wako katika operation. Melala, watu wako operation, wanapanga mikakati. Wanapanga mikakati. Leo nitaenda kuchuchumaa mahali fulani. Leo nitaenda hivi. Leo ni yule. Leo nitahakikisha kwamba haoni amani. Wanakaa wanafanya vikao katika ulimwengu wa roho, wanafanya vikao na wananuia. Wanasema ile kanisa wataishi wawili hivyo hivyo, wanaume hawataongezeka, hizi wasiongezeke. Linatumwa pepo linakuja linakita mlangoni kwa gate key, limekaa hapo. Watu hawaiji kanisani, watu haoni mlango wa kanisa, kumbe kuna lidude linakaa mlangoni, huwa linazuia, liko hapo. Haoni mwanamume kanisa katika eneo hili, watu wanakaa hivyo. Ukimkumbusha Mbangara anaenda mara moja mwenyewe, ukimtajia kanisa mnakosana. Sasa yuko hivyo. Maroho yaya tawala eneo hilo yametamka yakasema watakaa hivi, wanawake wa huku watajitafutia wao, wanaume watakaa wamezubaa. Wanawake ndio watakaotafuta, watasomesha, ndio watavalisha, ndio kila kitu. Tumesema hivyo. Alafu unakaa hivyo, mwanaume anakaa tu, ndio hivyo tena. Unamwacha asubuhi ameketi, unamkuta jioni ameketi, angoja chakula, ni hivyo hivyo, hana cha kutafuta wala nini. Ndio roho zinazotawala zimeshika eneo, zinatamka namna hiyo. Kijana anapoendelea, miaka inaendelea kusonga, hana mahesabu ya kuoa. Ndio hivyo, watakaa hivi. Wachawi wanazunguka, wanapanga mambo, wanapanga mikakati. Hata soma wanaume watafika 8, na hata hiyo 8 yenyewe watoto kufika ni matatizo. Wengine wanafika wana mimba, wengine wanafika wanaweka wasichana mimba, hivyo wanaridhika. Hakuna maendeleo hapa, hakuna maendeleo hapa. Ndio mtaa utakuwa unazungumza yale, ile territorial spirit ndio imetamka hivi hivyo, imeweka hilo eneo kuwa hivyo. Kwa hiyo mnakaa chini ya rehema kama zipo za hiyo, mnaridhika hiyo. Sasa mwisho wao ni pale watu walioitwa kwa jina la Bwana watakaoshika nafasi yako nafasi yake na kusema enough is enough, tumekuja Bwana, sisi ndio tumetupatia ufunguo ili ipone nchi yetu, ili ipone eneo hili la kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda mzuri kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana, maana hiyo ndio kazi imetuleta. Umekuja wewe kwa sababu Mungu ameweka mzigo ndani ya moyo wako. Maandiko yanasema kupenda na kutenda ni Mungu huwa anafanya. Kwa hiyo kwa nini umekuja? Sio kwa sababu umechoka kulala. Kulala kunapendeza, tena msimu wa kulima umechoka sana. Na tena umeshinda mlimani, umeshinda umefunga, na unakuja tuombe usiku. Kwa nini kujitesa hivyo? Ni kwa sababu ndani ya moyo wako kuna vile Mungu anazungumza ndani yako. Na ndio maana nikasema tumetangaza maombi ya sampuli hii. Hatumlazimishi mtu kufanya, na wala hatumwambii mtu kama hajafunga asije, lakini wewe mwenyewe ukijua umuhimu wa jambo hili utafanya. Haleluya! Maana haitaki iwe dini kwamba imetangazwa inabidi tufanye. Hakuna cha kubidi. Ni wewe mwenyewe uone umuhimu. Je, kiu hiyo unayo? Na njaa hiyo unayo? Mabadiliko, ugonjwa uliopo unauona? Wakati Mungu anapoongea na kusema nitaiponya nchi yako, je, una habari kwamba iko gonjwa? Kama una habari ndio huo ugonjwa wa nchi yako umekusinya, Ndio maana umesema yes, nitafunga na nitafunga tena na usingizi. Nitafast chakula, nitafast na usingizi vile vile. Nitasacrifice chakula, breakfast, lunch na supper, na baada hapo ni sacrifice tena usingizi, starehe ya usingizi pia. Kwa sababu nimesema enough is enough, nataka kuona nini? Matokeo. Na Mungu aione dhabihu hiyo, alete matokeo. Haleluya. Aone hiyo. Kwa hiyo umekuja kwa sababu ndani ya moyo wako panazungumza. Roho yako inazungumziwa na Roho wa Mungu anayetaka kuleta mageuzi. Ni Mungu anayenena na wewe. Kwa sababu sikusema ya kwamba usipotimiza kuna kitu kitakutokea. Sikumtamkia mtu laana ili uogope. Ya kwamba tumetangaza maombi na usipotimiza unaharibikiwa. Hapana. Sio kama yule ambaye alisema ya kwamba kama nishawahi kukuombea na umefanikiwa na umeenda ukanisahau utakuwa mavi. Yaani mtumishi anaongea hivyo. Hapana. Yeye aliongea visivyo. Bana sisi tunaambiwa barikini naam wala msilani. Amen. Sasa tunasema kile kinachostahili kwamba mwanangu fundishike. Wale ambao wamekuwa hapa mapema, tumekuwa na video hapa tukitazama watumishi wawili wakifundisha juu ya faida za kufunga na kuomba. Nilitaka sana wale watakaofika mapema waketi wasikize tu, kwa sababu tuko katika mfungo kufunga na kuomba. Ikupe insight kidogo, ikupe uelewa wa aina fulani, pate nguvu kiasi, useme wow, kumbe kuna faida zake. Kumbe si kutimiza tu vile pastor amesema. Leo kuna watu ambao wanang'ana kutimiza, tuliambiwa tusile leo, tuliambiwa tufunge leo, pastor alitangaza. Hajui maana, lakini ni mtiifu tu, ni mtiifu tu, ni mtimizaji, mwanadini. Tuliambiwa leo hatuli nyama, tuliambiwa leo kulingana na dini yetu, Jumapili, Ijumaa ya mwezi fulani, wakati fulani huwa hatukulagi nyama. Na sisi tumetangaziwa kwamba eti Friday tutakuwa hatuli, hata usiku pia hatuli, na pia tutakuwa tunakesha. Ni kazi ngumu eh? Unajitahidi tu, hujui maana yake. Hapana. Na ndio maana umeshachoka tayari, umeshaanza kusinzia. Lakini nashukuru nyinyi ni tofauti. Na sasa hapa sisi hatuna benchi za kulala. Ikiwa utakuja kesha alafu unakuja na malazi ya kutandika, sasa sijui umekujaje kesha. Yaani umejihami pale na mikeka yako na mileso, ili kwamba ukisikia usingizi unaenda kokoni unatandika unalala. Sasa wewe umekuja kesha kweli? Na siku moja tulisikiza mahubiri hapa ya kwamba kumbe mnapokuja katika maombi ya kesha, mnapokuja maombi kama vile tumekuja, anga zile za giza wanafahamu kile kinaendelea hapa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, wanaelewa kuna kusanyiko limekusanyika na tutashambuliwa. Mkae chonjo, wafanyeni waanze kupiga miayo na kulala ovyo, ili hiyo mishale wasahau kuirusha isitufikie. Sasa unaamka saa 11 unaenda nyumbani, mlikuwa tulikuwa kesha na umelala mwenzio. Shetani anasema ndiyo, hawajui anachokifanya, wamefanya kujilazimisha. Sasa tunataka mageuzi, na sio haitakuwa ya bure. Mungu atafanya kazi. Kwa hiyo tunachukua kipindi kama tulivyosema ya kujinyenyekeza na kumtafuta uso na kuziacha njia zetu mbaya, kujitakasa. Mtu mbaya na iache njia mbaya na anirudie mimi, nami nitamsamehe kabisa, kama vile tulivyosoma kwenye Isaya ngapi? 55. Kama vile tumesoma pale Isaya 55 inasema mtafuteni Bwana. Isaya 55 verse 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Verse 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Tutarehemiwa leo. Tunamrudia Bwana leo, tutarehemiwa leo. Atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Tukishasamehewa kabisa, tunavikwa magwanda ya kazi. Tukishatakaswa, tunapachikwa wajibu za kiroho. Tukishatakaswa, tunabandikwa nini? Tunawekewa sanduku la agano. Mwanangu, ingia kazini sasa. Umevalishwa sasa uniform, ingia kazi. But before that, tumekuja tutatimiza haya ili tuweze kuona mabadiliko ambayo tunayohitaji. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda mzuri, waimbaji watakuja watuongoze kwenye wimbo wa kuabudu vizuri. Naamini ujumbe ambao tumeuzungumza umeubeba vizuri, umeushika, umeuelewa ya kwamba kuna mambo tunahitaji yafanyike, lakini yanaanza sisi kutubu na kusamehewa na kubadilishwa ili Mungu atutumie. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kutake time, tumekuja kuomba. Usiongee maneno mawili matatu alafu na keti, hukuja kulala. Omba kabisa, chukua muda wako kuomba bila kuambiwa sawa, bila kuambiwa pambio, bila kuambiwa bila kuchochewa. Ingia kwa maombi, jipeleke mbele za Bwana. Kumbuka ndani ya moyo wako naomba uhisi ule mzigo kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanayohitajika. Huo mzigo ukiwa ndani ya moyo wako, hautaambiwa omba hivi, utaelewa cha kuomba. Kwa hiyo tupate waimbaji watupeleke kwenye sehemu. Mungu awabariki sana.